Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So Team Strong, leo nimeona niongelee kitu moja yenye si wenye tunafanya kazi za nyumba tunakoseanga sana. Some of us huwa tunabadilisha contract zetu bila kujua. Unajipata ulifanya kitu yenye iko kando ya contract yako, na unapofanya ile kitu inaweza kuletea shida na ofisi ishindwe itakusaidia aje. Like ni kama umejisainia contract yako mwenyewe ama ni kama umejiwekea contract yako mwenyewe, manake zile vitu unafanya haziko kwa ile contract ulikuja nayo Saudi. Kitu ya kwanza ni kulipwa. Contract yenye tulikuja nayo inasemanga mtu alipwe every month. Every month unafaa kulipwa, and then unakuja huku boss wako anakuambia aje, ah, hii mwezi sina pesa but tutakulipa next month, and then we unakubali. Hiyo inakuanga makosa kubwa sana cause pale ni kama umeweka agreement yako mpya yenye haiko kwa contract, na the moment una complain kwa ofisi wanashinda watakusaidia aje, cause ni wewe ulijiwekea hiyo kitu haiko kwa contract, ni wewe ulijiwekea hiyo mambo ya kulipangwa after 2 months, after 3 months, vitu kama hizo. Si kama mnaelewa. Unapata wengine hujalipwa and then bado unaendelea kufanya kazi. Hujalipwa like miezi 2 na bado unafanya kazi. Hiyo inakuanga makosa, manake unaenda against the contract. Contract unafaa kulipwa kila mwezi. So ukifanya kazi kama hujalipwa hii mwezi then unafanya kazi mwezi ingine, inakuanga ni kama wewe unafanya tu kwa contract yako mwenyewe yenye ofisi hawajui. Ingine ni kusafirishwa. Some of us unapatanga unasafirishwa unaenda kwa nyumba ingine. Hufai kubadilishwa nyumba kama ofisi haijui. Ulikuja na nyumba moja yenye iko kwa contract yenye walikununua nayo, haufai kusafirishwa upelekwe kwa nyumba ingine kama ofisi haijui. Haufai kukubali upelekwe kazi kwa nyumba ingine, like madamu wako anakupeleka kwa nyumba ingine unafanya hapo kama miezi 3, miezi 2, ama unaenda unabadilishwa nyumba na boss. Hakuna boss ako na right ya kukubadilisha nyumba, and ikifika mahali ambapo boss anaona we hufai kuishi na yeye, inafaa umwambie akurudishe kwa ofisi. Hufai kukubali kubadilishiwa nyumba na boss, haufai kukubali kabisa. Ingine ambayo watu hukosea sana ni kutoka outside Saudi Arabia. Uko pale contract yako inasema you are working in Saudi Arabia, uko Saudi, like everything about you ni ya Saudi, visa yako, and then unafika huku boss wako anakupeleka country ingine, unaenda kuishi huko bila ofisi kujua. Like nilikuwa na dem alipelekwa Egypt and then Egypt anateswa kabisa, anateswa hadi anapigwa, but ofisi imeshindwa itamsaidiaje, manake alikuja Saudi. Kufika Saudi alikubali kupelekwa Egypt bila kuambia ofisi. So guys, ukifanya kazi huku, like before you travel somewhere, make sure umeambia ofisi. Make sure boss wako ameambia ofisi that huyu mtu tunatoka na yeye Saudi tunapeleka country ingine. Usikuwa unatoka like unatoka tu Saudi unapelekwa kazi mahali pengine and you are just okay. Ufai kukubali, manake unakuanga umeenda kando ya contract, na ukiingia kwa shida, example umeenda hiyo Egypt, umeenda sijui wapi, ukiingia kwa shida ukiwa huko, ofisi itakuwa ngumu sana kukusaidia, manake ofisi wanajua uko Saudi na ulienda bila kuwaambia. Ingine ni kupiga massage, eh. Unapata mtu ana complain eti nilipiga baba massage miguu, vitu kama hizo. 'Cause kulikuwa na dem mwingine alikuwa ananiambia alipiga baba wa hiyo mboma massage ya miguu na mabega and then mama akakasirika, vitu kama hizo. Sasa unapata kitu kama ile ukicomplainia kwa ofisi, ofisi itakuuliza nani alikutuma kwa hiyo nyumba kufanya watu massage. Nani alikutuma ukafanya wanaume wenyewe massage? Ikifika ni massage, if wewe unafanyia kazi shosho, kuna wale hufanyia washosho wazee, like watu wazee wazee kabisa. Hao watu wazee wazee sometimes wanamasajiwa miguu, which is okay. If unafanya kwa katoto kadogo, sisi wote tunajua that mtoto mdogo anahitajingi massage sometimes, si ndio? Hiyo ni sawa. But if unafanyia watu wazima hivyo wanajielewa, like baba wa hiyo boma ama bwana wa madamu wako ni mtu ako sawa tu, hufai kushughulika na anything inaitwa massage kumfanyia. Madamu wako pia hufai kushughulika na kumfanyia massage. Labda akuwe mtu mzee kabisa, wale watu kutembea ni shida, ni mtu mzee, yani unamlea yeye peke yake, hufanyi kazi zingine. Lakini if unafanya kazi ya kupika, kukaa na watoto, then hufai kufanyia mtu massage, hufai hata kabisa.
Kufanyia mtu massage. Kwanza ikifika ni wanaume, haufai kukuwa na anything to do with men kwa hiyo nyumba, manake contract yako haijakutuma pale kushughulikia wanaume. So wakati mwanaume anakwambia umfanyie vitu zingine, haufai kukubali, unafaa kukataa kabisa. Na ya mwisho ni kufanya kazi kwa nyumba zingine. Kuna watu wanasemanga, "Oh, mimi nafanyanga kazi kwa nyumba tatu, kwa nyumba nne." Hiyo iko kando kabisa, hiyo iko mbali sana na contract yako. Na once umekubali kufanya hizo kazi za nyumba zingine zingine, utakuwa umejiwekea contract yenye ofisi haiwahusu na ofisi hawajui. So ni vizuri kama umefika kazi kwa nyumba moja, stick kwa hiyo nyumba. Story ya kupelekwa kazi nyumba zingine unafaa ukatae from the first day. But ile siku utafanya kwa nyumba zingine, siku ya kwanza, wewe jua utaishi kwa hiyo nyumba miaka zako 2 zote ukifanyanga kazi kwa hizo nyumba zingine. So ni vizuri ukifika kwa hiyo nyumba, stick kwa nyumba moja. Ukiambiwa tuenda kwa nyumba ingine, kataa. From the first day utaambiwa ufanye kazi kwa nyumba ingine, kataa kufanya kazi kwa nyumba ingine, cause ulikuja kwa nyumba moja. Once umekubali kwenda kwa nyumba ingine, utakuwa umejiletea like shida kubwa sana. Utakuwa umejiletea shida which is not good. So ukienda kazi, stick kwa nyumba moja. Mambo ya kufanya nyumba tatu nne sijui nini oh, sijui, wachana nazo. Hata ukiambiwa utapewa extra money, usikubali kufanya. Manake leo utafanya upewe extra money, na kesho kama hakuna extra money utafanya. Hauwezi waambia haufanyi na ushawaonyesha unafanya. So tukueni careful sana kama unafanya kazi, fanya kwa ile nyumba ulikuja nayo, ndo uweze kuavoid vitu mingi mingi, visirani nyingi nyingi, magombano mingi mingi, si ndio? Thank you so much for watching. Tafadhali make sure umesubscribe. Bye.